Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amesema bara la Afrika linapaswa kuunganisha nguvu na kushirikiana ili kuweza kuendeleza ipasavyo nishati ya joto ardhi ambayo ni safi na endelevu na kuondokana na nishati zisizo safi katika kuzalisha umeme ikiwemo mafuta mazito. Dr. Mpango amesema hayo jijini Dar es Salaam tarehe 23 Oktoba mwaka 2024 wakati akifungua kongamano la joto ardhi Afrika ARGeo C10 ambayo limehudhuriwa na washiriki 800 kutoka nchi 21 duniani. Aidha, amesema kila nchi inapaswa kuwa na taasisi maalum kwa ajili ya kusimamia uendelezaji wa nishati ya joto ardhi na kanuni na sheria madhubuti zitakazowezesha sekta binafsi kushiriki katika uendelezaji wa nishati hiyo. Vilevile ameziasa nchi zenye nishati ya joto ardhi kufanya mazungumzo ya kimkakati na taasisi za kifedha ikiwemo mabenki ili kupata fedha za kuendeleza nishati hiyo kutokana kuhitaji fedha nyingi katika uendelezaji wake badala ya kutengeneza bajeti za serikali pekee. Amesema mipango ya Tanzania ni kuwa na umeme wa kiasi cha zaidi ya megawati 5,000 ifikapo mwaka 2030 kutoka vyanzo mchanganyiko, huku nishati jadidifu ikipewa kipaumbele ikiwemo joto ardhi, upepo na jua. Ameeleza kuwa Tanzania iliamua kwa vitendo kuendeleza nishati ya joto ardhi kwa kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuanzisha taasisi inayosimamia sekta husika mwaka 2014 ambayo moja ya kazi zake ni kusimamia uendelezaji wa nishati hiyo. Amesema tayari Tanzania imekamilisha utafiti wa awali kwenye baadhi ya maeneo matano yenye viashiria vya joto ardhi kwenye bonde la Ufa na sasa kuna uchorongaji unaoendelea katika eneo la Ngozi ili kuhakiki uwepo wa nishati hiyo. Ameongeza kuwa hatua nyingine iliyopigwa kwenye joto ardhi nchini ni kuongezeka kwa idadi ya wataalamu waliobobea katika masuala ya nishati hiyo na ununuzi wa rigi itakayotumika kwa ajili ya shughuli za uchorongaji kwenye maeneo yenye mashapo ya joto ardhi. Amewashukuru wadau mbalimbali wa maendeleo wanaoiunga mkono Tanzania kifedha na kiufundi ili kuendeleza nishati ya joto ardhi ikiwemo Japani, Israel na Ireland. Katika kongamano hilo, Dr. Mpango amewakaribisha wawekezaji ili kuendeleza nishati ya joto ardhi katika vyanzo mbalimbali ikiwemo Ngozi 70 MW, Kiejo mpaka 60 MW, Songwe kati ya 5 na 35 MW, Natron 60 MW na Luhoi 5 MW. Pia amekaribisha washiriki wa ALGEO C10 kufanya uwekezaji kwenye sekta mbalimbali ikiwemo ya madini na kufanya utalii katika vivutio mbalimbali ikiwemo Mlima Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro na kuendelea. Kwa upande wake, waziri wa nchi katika ofisi ya Rais Kapti George Mkuchika amesema chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sekta ya nishati imezidi kupiga hatua ambapo umeme vijijini umefika kwa takribani asilimia 98 na ifikapo Disemba mwishoni vijiji vyote vitakuwa vimesambaziwa. Ameeleza kuwa hali hiyo ni kielelezo cha mahitaji ya umeme kuongezeka, hivyo lazima uendelezaji wa vyanzo mchanganyiko vya nishati uongezeke ikiwemo joto ardhi ambayo ikiendelezwa itaweza kuzalisha umeme megawati 5,000. Kwa upande wake, waziri wa nishati na mafuta kutoka Kenya James Wandayi amesema kuwa nchi hiyo tayari imepata mafanikio katika nishati ya joto ardhi, kwani kwa sasa zaidi ya asilimia 45 ya umeme nchini humo unazalishwa na joto ardhi. Amesema nishati ya joto ardhi inapaswa izidi kupigiwa chapuo barani Afrika kutokana na kuwa na endelevu, ambapo licha ya kutumika kuzalisha umeme inatumika pia kwenye sekta nyingine ikiwemo kilimo na ufugaji. Awali, naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga alimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujitoa kwake katika kuendeleza sekta ya nishati na uongozi wake unaotoa dira katika kushughulikia masuala mbalimbali yanayohusu sekta. Amesema joto ardhi itawezesha azima ya Tanzania kuwa na umeme unaotokana na vyanzo mchanganyiko, huku lengo likiwa ni kuzalisha kiasi cha megawati 995 kutokana na nishati hiyo ifikapo mwaka 2024, hali itakayoongeza pia usalama wa gridi ya umeme. Amesema nishati ya joto ardhi ni suluhisho muhimu katika utatuaji wa changamoto za upatikanaji wa nishati ya kutosha barani Afrika, ambayo inaenda sambamba na mipango ya dunia katika kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa.
Hafla ya ufunguzi wa kongamano la ALGEO C10 limehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, naibu mawaziri, wakuu wa mikoa, wabunge, mabalozi wa nchi mbalimbali, madiwani, wadau wa maendeleo na taasisi za serikali na binafsi.